Tuseme ukweli, tusidanganyane bwana, maisha yani ile imeshamshusha kwa kiwango fulani. Kwa ile quality ambao watu walikuwa wanamuona nao, kiukweli imemshusha. Sasa hivi kila atakachokuwa na kiposto tutasema bwana wewe, tuache bwana wewe.
We Juma.
Tupumzishe bwana wewe. Kwa nini aje kudhaminiwa? Yeye hana nyumba. Kwa nini asije kusema jamani nimetoa nyumba yangu ya Kigiragira kule nimejiwekea dhamana na nini na nini?
Asa
Kwa nini hajasema hivyo? Kwa nini tena anafurahia jasho la mwenzie kuja kuwekwa pale dhamana? Yes, msanii ana hela, anaposti mahela chungu mzima.
ndo ndugu yake, ndo mtu wake wa karibu.
Mtu wake nini? Mimi nitegemea leo hii yeye mwenyewe Nicole, labda familia yake imeenda kule imechukua hati, jamani hati yangu ipo kwenye dressing table, hati yangu ipo kwenye dari juu niliificha. Kachukueni ile hati yangu ya nyumba Kigiragira, ileteni hapa initoe niweke zamani. Alishindwa nini yeye?
Sisi tumuombe Nicole bwana, kwa sababu umerudi uraiani kwa dhamana, upumzike kidogo, lakini kabla hujapumzika njoo mashamsham.
Apumzike kwanza.
Njoo mashamsham kwanza.
Tunamtafuta Nicole.
Nicole njoo mashamsham kidogo.
Nico Jobel.
We mtu hatari, mtu mzito, uwape salamu kupitia mashamsham.
Ilikuwa mapema sana kuanza kunyonyoa watu. Nicole jamani, ndio tunanyonyoana lakini umetunyonyoa mapema sana. Hata maana ndo hata mlangoni kwako na Yesu hujafika ushaandika gazeti moja hivi takatifu. Nicole we kiboko.